Kwa upande wako unaweza kumzungumziaje Reginald Mengi?
Mengi naweza kumzungumzia kwa mengi, lakini kimsingi nafikiri mtu alikuwa na upendo, ni mtu alikuwa na busara, ni mtu alikuwa na hekima, alikuwa mchapaji kazi, ni mtu ambaye alikuwa anakimbiza ndoto zake. Yeah.
Na labda kwa asilimia ambayo au kwa uwezo ambao alikuwa anaweza kusaidia walemavu na watu ambao wasiojiweza, unadhani kwa sasa nafasi ile inaweza kuzibwa na nani labda kwa upande wako?
Nafikiri kiukweli kabisa alikuwa amejitoa kwa kiasi kikubwa, na nafikiri kwa namna ambavyo alikuwa anagawa upendo kwa watu wengine ndio kitu kikubwa. Mimi ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu, ndugu zangu, upendo ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ametutuma tuje tufanye duniani. Kwa hivyo alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, na nafikiri sisi inabidi tushikilie kila ambacho ametuachia, especially upendo.
Kikubwa kwa Watanzania na serikali labda kufanya ili kuweza kusukuma zile kazi na makampuni ambayo alikuwa ameyaacha, kila alichotuachia Reginald Mengi, unadhani hasa nini kifanyike kutoka kwa serikali ya Tanzania?
Nafikiri hiyo itakuwa ni kusema swala la makampuni na vitu vingine ni mipango ya kifamilia, lakini serikali kama serikali nafikiri kutakuwa kuna namna ambavyo wenyewe wanaona ni namna gani wanaweza kuendelea kusimama na sekta binafsi kuweza kuwanyanyua sekta binafsi na kuwanyanyua wale watu wenye chachu za kuendeleza ndoto zao kutoka Tanzania.
Bwana, asante sana kwa time yako na pole sana.
Pamoja sana.